Ndani yako. Kitu cha kwanza, make sure tengeneza imagination picture. If you need to have a biggest maybe company, tafuta picha ya kampuni unayohitaji. Unahitaji iweje? Kaa chini, fikiria, waza, kwa sababu tunasema psychologically fikra zinavuta. Kwa kadiri unavyofikiria juu ya kitu fulani ndivyo unavyokiattract kile kitu. Nikupe tu mfano mwepesi. Sometimes unaweza ukaamka asubuhi alafu ukamwaza sana mtu fulani. The moment unamwaza sana, unaweza ukashuhudia unaiona meseji yake, au unaweza ukashuhudia unaona anakupigia na unakuwa so amazing, why? Na wakati mwingine akikupigia unasema nilikuwa nakuwaza, nilikuwa nakufikiria, then umenitafuta immediately. Unajua the reason behind, fikra zina attract, zinavuta, ni kama sumaku. Fikra za mwanadamu ni kama sumaku. Kwa kadiri fikra za mwanadamu zinavyokuwa zimeconcentrate kwenye kitu kimoja, in spiritual realm zinavuta. Katika ulimwengu wa kiroho kuna vitu vinavuta, na ndio maana mwisho wa siku watu wanaambiwa wawe na positive thinking. Positive thinking inamsaidia mtu kuweka fikra in a good way ili aweze kuvuta vilivyokuwa vya kwake. Waga nawaambiaga watu, even the healing session, swala la uponyaji. Uponyaji ni kitu cha kiroho. Uponyaji ni fikra kwanza, kabla haijakuwa katika sensi ya kimwili, kabla haijakuwa katika namna ya kimwili, kwa sababu wako watu wanaambiwa ugonjwa, wanaambiwa una kansa, anaambiwa labda una kisukari, anaambiwa labda una pressure. Mara baada ya kuambiwa, fikra za kwake kama hazijajitengeneza katika ubora na katika uzuri na kuona kwamba okay, kansa, kisukari, pressure, BP, whatever, whatever, inaweza ikawa ni kama magonjwa mengine, I need to maintain them, I need to live with them if it's possible. Kama anashindwa kujimaintain kwenye fikra ya kinamna hiyo, ni rahisi sana mara baada ya muda mfupi mtu huyu kupotea. Lakini kuna watu leo tunawajua wana kansa, wana kisukari, wana pressure, wana magonjwa yenye majina makubwa sana, but they still survive. How do they survive? Wanaweza vipi kuishi? Ni fikra za kwao tayari wameshajiwekea kwamba hello, this is we got, hiki tumeshakwisha kupata, now we can proceed with life. Maisha lazima yaendelee. Kwanza anazicommand fikra za kwake, na fikra za kwake zikishakuwa commanded, inakuwa rahisi ile hali kutokumdhuru mwili wa kwake ama roho ya kwake, kwa sababu fikra tayari zimekubaliana na hali halisi. Fikra zikishakubaliana na hali halisi, ndipo ulimwengu wa roho unaingia kazini kufanya kitu kingine kipya, kwa sababu fikra tayari zimesha appreciate the real situation. So hilo ni jambo la kwanza na la msingi. Chochote kile unachotamani kitokee kwenye maisha ya kwako, lazima kwanza fikra za kwako ziwe na imagination ya kule unakokwenda. So fikra za kwako zikitengeneza imagination ya kule unakokwenda, then ndo tunapata kitu sasa kinaitwa focus. Focus maana yake unapata msisitizo ama mtazamo wa kule unapokwenda, unapata the big picture, where are you going? The moment you get picture where are you going, hakuna mtu ambaye anaweza akakurudisha nyuma, kwa sababu fikra za kwako zinatengeneza focus. Focus inaleta picha kubwa ya kule unapokwenda. Mwisho wa siku maisha yanakuwa mazuri zaidi.